Hi everyone, na karibu tena katika chaneli yangu, na leo nawaleteni recipe nzuri sana ambayo kazi yake kubwa ni kuboost immune system, yani kuongeza uwezo wa mwili wako kupambana na magonjwa, na vile vile ina wingi wa vitamin C na hivyo inaweza kusaidia kwenye ngozi na pia inasaidia sana kwenye kupunguza mwili. Kama ni mgeni kwenye chaneli yangu, na kuomba sana usubscribe usipitwe na video zangu za kila wiki. Kwenye juice hii utahitaji limao tatu, beetroot mbili, kipande cha tangawizi pamoja na nanasi moja. Na kabla hujaandaa juisi yako, hakikisha matunda yako yote umeyaosha vizuri kabisa na kuyakausha maji kabla ya kukatakata. Juisi hii ambayo tunaitengeneza leo ni ya beetroot, nanasi, limao pamoja na tangawizi. Na juisi hii zaidi ya kuwa na uwezo wa kuongeza immune system, yani uwezo wa mwili wako kupambana na magonjwa, ina wingi sana wa vitamin C ambayo inasaidia sana kwenye ngozi na vile vile inasaidia, inatumika kama anti-aging, yani kuna yule mtu ambaye unapata wrinkles mapema, inaweza kusaidia kurudisha ngozi yako kwenye ile young feeling skin na ukawa na ngozi ambayo ni nzuri. Vile vile beetroot ina wingi sana wa vitamin C na vile vile watu ambao wanapenda kupunguza uzito kwa njia salama kabisa, juice hii pia ni nzuri sana kwa afya yao. Utakatakata matunda yako kama mnavyoona, na ukishakata tunda kama hivyo utachukua bakuli na utaweka matunda yako. Na utaendelea kuandaa tangawizi ambao utaimenya tangawizi na kuikata vipande vipande, kisha utaichanganya katika nanasi na utaweka pembeni. Na baada ya kukata tangawizi yako kama mnavyoona hapo, utakata limao zako na hakikisha kama limao ina mbegu unazitoa kwanza zile mbegu na ukamue juisi ile ya limao, na tutatumia vijiko vitatu mpaka vinne kwenye recipe ya juisi hii. Na ukishapata hiyo juisi sasa utaendelea pia kumenya matunda yako mengine ambayo ni beetroot kama mtakavyoona hapo mbeleni. Na kwenye beetroot utakata upande wa juu hivyo kuondoa majani pamoja na mzizi, alafu utachonga kama unavyoona hapo kwenye video na utakata vipande vidogo vidogo na utaweka pembeni. Na kama mnavyoona tayari beetroot yetu tumemaliza kuikata na utaweka kwenye bakuli. Na tayari hapo tutakuwa tulishaandaa matunda yetu kama mnavyoona, na tushaandaa pia nanasi ambayo tumeweka na tangawizi pamoja na juisi yetu ya limao, na vile vile utahitaji maji vikombe vitatu kwenye juisi hii. Utaweka matunda yako yote kwenye blender yako ya kusagia na utaongeza juisi ya limao pamoja na maji vikombe vitatu na utasaga mpaka uone mchanganyiko wako umesagika vizuri. Na kwenye kusaga juisi hii mimi nilitumia dakika 3 hivi, ilikuwa tayari ishasagika vizuri, lakini pia itategemea na nguvu ama uwezo wa blender yako. Utasaga mpaka uone kabisa vitu vyako vyote vimesagika. Na baada ya kusaga juisi yako itaonekana kama hivyo. Utachukua bakuli pamoja na chujio na utachuja juisi yako. Na kama mnavyoona juisi yetu tayari tumeshaichuja kama hivyo, ni tayari kwa kusave. Na juisi hii ni nzuri sana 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 kwenye kuimarisha kinga ya mwili kama nilivyosema hapo awali, na vile vile inasaidia sana kwenye ngozi kwa sababu beetroot ina wingi wa vitamin C vile vile. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama umependa tafadhali share na wenzako ili nao wafaidi. Juisi hii pia inaweza kusaidia mtu ambaye anaugua mara kwa mara kwa sababu inaongeza kinga ya mwili. Asanteni sana, tukutane kwenye recipe zingine. Bye.